Nimekuja kwa ajili ya mpaka pale mpakani, si ndio? Pale mpakani panapita watu wengi sana. Sasa hapa tunataka sisi nchi yetu iwe salama pamoja na tatizo la Mpox ambayo inaendelea, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nchi yetu iko salama na mpaka sasa hakuna tatizo lolote kwenye eneo hilo la maambukizi ya ugonjwa unaosikia kwenye mataifa mengine haujaingia Tanzania. Na nimekuja na tunazunguka, Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama amenituma, ameniambia niwasalimie. Wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Waziri? Anawasalimia sana, na tumegawana kazi, yeye akaniambia nije huku, alafu yeye amekwenda Mnemanga na atakwenda boda zote, tutapita boda zote kuhakikisha tunaweka mifumo ambayo itatulinda tuwe salama. Na niliposikia mna kikao hapa sasa, hiki kikao mheshimiwa ndio wenye mzigo wenyewe, na actually hatuwezi kutembea bila nyie. Nimesema tu nipite, sina mafunzo nitakaye hapa, hata sitaongea kidaktari. Kidaktari ameshaongea kakaangu hapa, amemaliza. Nimekuja kukuomba wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, kuwaomba kwamba suala la magonjwa ya mlipuko na suala la vitu vinavyohusu afya za watu iwe ajenda yenu ya kudumu kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama, kila wakati mkijadili, mjadili haya, kwa sababu mnakumbuka kipindi cha corona, si ndio? Hakuna kiwanda kilichofanya kazi, hakuna mtu aliyefanya, hakuna shughuli yoyote ya uchumi iliyoenda na watu walikuwa wanakufa. Maana yake ni nini? Ukizungumzia afya unazungumzia kila kitu cha nchi, unazungumzia usalama, unazungumzia uchumi, si ndio? Maanake ugonjwa tu wote ukitokea mbaya, basi hakuna uchumi, hakuna kwenda shule, hakuna kufanya kitu. Kwa hiyo nikasema nije nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ni ombi ambalo tumeliomba kwa maana ya kamati zote za ulinzi na usalama, kwa maana ya za mikoa, lakini za wilaya zetu, tumeomba kwamba iwe ni ajenda ya kudumu. Lakini kuwaambia ma-DMO na ma-RMO kwamba swala tunaposema ni building capacity, mnapokuwa na hela zile za kwenda kufanya masuala ya supervision, kujenga uwezo kule chini kwenye mawilaya yetu kuhusu watumishi, iwe ni ajenda yenu ya kudumu kwenye kujenga uwezo wa kufuatilia shughuli za afya. Kamati za ulinzi na za usalama, ulinzi za wilaya na mikoa, ulinzi na usalama ziwe ni sehemu ya wanaotakiwa kujengewa uwezo ili waweze kusimamia hizi shughuli zetu. Kwa hiyo tunataka pia kwenye kamati za ulinzi zetu na usalama tuzijengee uwezo ili watusaidie kufuatilia hizi shughuli, kwa sababu bila nyie hatutafanikiwa. Ukisema masuala ya madawa, uwepo wa madawa na utunzaji wa madawa, bila kamati za ulinzi na usalama hatutafanikiwa. Bila wakuu wa mikoa wetu hatutafanikiwa. Bila wakuu wa wilaya wetu hatutafanikiwa. Nyie ndio mtatufanya sisi tufanikiwe. Kwa hiyo kwa RMO ni kuombe ulisimamie hilo. Na mimi nashukuru sana nimekuja hapa nimeona mshikamano wa idara zetu za afya na serikali zetu za mikoa na za wilaya. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa hiyo sina mashule ya kutoa, nimekuja tu kuwaomba tuunge kuwa timu kwenye hili la Mpox, kuhakikisha pale mpakani wakati wote tunafuatilia kwamba mambo yanafanyika kama inavyotegemewa na RMO. Utasaidiana sasa na mkuu wa mkoa kumweleza, ukiona changamoto unamwambia mkuu wa mkoa. Ukimwambia mkuu wa mkoa huwa inakuwa kazi yako ni rahisi sana. Yeye akipiga simu moja watu wamenyooka, akitoa maelekezo kidogo watu wamenyooka. Ukiwa wakati wote unambrifu mkuu wa mkoa na kuhakikisha unapoziona vitu ambavyo huvipendi kule, ukambrifu mkuu wa mkoa akakusaidia, mimi nafikiri tutaenda kirahisi sana na tutakuwa salama. Kwa hiyo ndio ombi langu nililokuja kuomba, lakini kukuhakikishia mkuu, najua kuna majengo bado kwenye hospitali yako ya mkoa, kuna vitu bado. Mimi nikiondoka hapa tunaenda kupambana kuhakikisha mambo yanakaa vizuri kwenye eneo lenu la hospitali ya mkoa.
Umezungumzia swala la Mpox na sisi tuko mpakani, tumepewa dhamana ya kulinda mpaka wa Tanzania na Malawi, Tanzania na Zambia, lakini kwa sehemu na DRC Congo. Nikuhakikishie moja ya jambo ambalo tumelichukua kwa uzito mkubwa ni swala la kuhakikisha mpaka wetu wa Songwe na nchi hizo tatu nilizozitaja huko haiwi uchochoro wa Au kuruhusu au kuachia madhira ya namna hiyo kuingia ndani ya nchi yetu. Toka tarehe 1 mwezi huu mpaka sasa tunavyozungumza, kazi kubwa wataalamu wetu wa afya na timu ya mpakani imeendelea kufanya, ikiwemo utoaji wa elimu, ambapo kwa kweli nimeridhika sana kwa namna wanavyofanya kazi kubwa ya elimu. Najua mpaka wetu ndio unaopitisha malori mengi na mzigo mkubwa unaotoka kwenye bandari yetu na unaoenda kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwa asilimia almost 60 mpaka 70. Na kwa kipindi hiki cha siku 21 nilizozitaja zaidi ya malori 7,000 almost yamepita kupitia mpaka wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna kazi kubwa, na kwa kweli timu inafanya kazi kubwa, na sisi tunaamini tukiendelea kushikamana, wajibu wa kuilinda nchi yetu ni wa kwetu sote, na kwa sababu utapata fursa ya kwenda kutembelea mpaka na kuona na kuzungumza na wataalamu wetu kule pamoja na wadau mbalimbali, naamini hiyo itakuwa imeongeza chachu ya elimu na